Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jadawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu bana. Mimi naitwa Hassan Yusuf, karibu sana kama ndio kwanza siku ya leo unatuangalia kupitia Abuu Jadawi Online TV bana, nikukaribishe sana lakini pia kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka, kwa sababu chaneli hii ni maalum kabisa kwa ajili ya mambo ambayo yanahusu dini yetu tukufu ya Kiislamu na mambo mengine mengi ya kijamii ambayo hayatoki katika misingi ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Sasa karibu muda huu leo nataka nikutogezee moja ya taarifa au mambo ambayo yako trending sana hususan kwenye ulimwengu wa mambo ya Kiislamu. Na leo nataka nikusogezee taarifa kumhusu mwimbaji anaitwa Saidi Musa maarufu kama Hurira. Hurira bwana ni moja ya vijana ambao wanajihusisha na uimbaji wa kaswida hapa nchini Tanzania na wanajitahidi, wanaenda vizuri na tayari wameanza kupata mafanikio japo kwa hatua za mwanzo na kujulikana na vitu kama hivyo. Sasa hivi karibuni bwana Saidi Musa maarufu kama Hurira amerelease official audio zake mbili za kaswida. Moja ilikuwa inahusiana na watu ambao wanawasemea wengine kwamba hawataingia peponi, jina la kaswida ilikuwa inaitwa Why, lakini pia nyingine inaitwa Simuoni ambayo aliwashirikisha vijana fulani ambao ndio wanachipukia chipukia katika uimbaji wa kaswida. Lakini pia mwezi huu huu akaangusha pia kaswida nyingine ambayo pia imetoka pamoja na video yake. Ni kaswida moja nzuri ambayo inamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa Mbora wa Viumbe. Sasa hii kaswida ni moja ya kaswida ambayo ukiangalia na ukiisikiliza design kama imekuwa ina usasa na vitu kama hivyo, watu wengine wanasema hivyo, lakini pia imekuwa ni kaswida fulani ambayo video yake ukiangalia inaonekana kabisa kwamba Hurira ametulia na vitu kama hivyo. In short, kama kazi imefanyika. Kwa hiyo kupitia Abuu Jadawi Online TV tukaona sio vibaya tumtafute hapa Saidi Musa maarufu kama Hurira ili tuweze kuzungumza naye. Kwanza tunataka kujua kuhusiana hasa na kile ambacho kimepelekea yeye bwana Saidi Musa maarufu kama Hurira kama kuchange kidogo hivi, kama usasa hivi umezidi kwenye hili. Yeye hasa bwana Saidi Musa Hurira kwenye hili analizungumziaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuzifanya kazi hizi na watu kuwa na mapokezi mazuri kwa juu ya kazi hizi, na zimekuwa na utofauti na zimekuwa yani za kisasa, kwa sababu tunahitaji kwanza kwenda kwenye soko la kimataifa. Tunahitaji kasida zetu zipate kusikilizwa na kutazamwa international, si Tanzania tu. Na unapozungumzia international, kwa maana kwamba unahitaji vitu vyako muonekano uwe ni wa ubora, lakini pia kama ni audio yako inaweza kusikilizwa na kila mtu na kila nyanja na kila upande wa dini, sio Waislamu pekee, kwamba wanaweza wakasikiliza hata watu ambao si Waislamu. Mtu akisikiliza anasikiliza ujumbe, anasema yeye anatajwa Mungu humo, anatajwa Mtume. Lakini pia na video kwamba watu tunatakiwa tulitazama kwamba tunataka tusogee mbele ili watu wa nje pia wapate kuziona kazi zetu na wapate kuzisupport. Huwezi ukapostiwa au ukasapotiwa ikiwa kazi yako ina muonekano wa loko. Kwa hiyo tumefanya video hii ili mradi tusogee mbele, yani tuweze kusogea mbele kwenye nchi za wenzetu na zile level ambazo wako wenzetu. Kwa hiyo tunashukuru pia kwamba imekuwa na impact hiyo kwamba wako watu wengi ambao wamenifuata kutoka nje, waimbaji wakiwemo, lakini wakiwemo watu wa kawaida kutoka mataifa mbalimbali wakinifuata kunipongeza na kutupongeza kwamba juu ya kazi nzuri, kwamba ndani wajua tulitumia Arabic kidogo tukatumia na Kiswahili. Kwa hiyo yule ambaye ana Arabic anasikia walau kwamba humo ndani anazungumziwa mtu gani, humo ndani kinazungumziwa nini. Kwa hiyo tumepokea pongezi nyingi na simu nyingi kutoka nje, kutoka kwa waimbaji na watu na wale ambao wadau au mashabiki wa kasida ulimwenguni.
Lakini pia kitu kingine ambacho tulitaka kujua kutoka kwake Saidi Musa maarufu kama Hurira, tulitaka kujua mara nyingi kwenye utengenezaji wa video na video zikiwa kali kama hivi, kuna kiasi ambacho huwa kinakuwa kimetumika. Sasa watu wengi wakahisi labda Kuna kiasi kirefu sana ambacho kimetumika kwenye kutengeneza video hii. Tumemuuliza pia Saidi Musa maarufu kama Hurira, ni kiasi gani ambacho kimetumika mpaka kufikia kukamilisha video hii ya Mbora wa Viumbe?
Mbora wa Viumbe wallahi haija, yani sija hisia kabisa kwamba ni kiasi gani, lakini ni video ambayo imechukua pesa kidogo kuliko video ambazo tumewahi kuzifanya, kwa sababu sehemu ambayo tumekwenda kushutia tulilipia, na sehemu ambayo tumekwenda kushuti peke yake tulilipa 100,000, na yule director wa kazi hii alichukua shilingi 700,000. Director peke yake alichukua shilingi 700,000. Ukichanganya usafiri, ukichanganya chakula, ukichanganya mavazi, kwa sababu costume ilitakiwa sisi twende kwenye maduka kutazama nguo gani ambazo tunataka kuvaa, na ndio maana ukaona kwamba ule mpangilio wa mavazi ulikuwa ni proper wote, ilikuwa ni lazima tufanane na ni lazima tupate mavazi yale. Ilikuwa ni black, lakini pia ilitakiwa tupate kanzu white na vilemba white. Kwa hiyo ni video ambayo imetugharimu kidogo, wastani wa shilingi ile ambayo inafika kiasi ya shilingi 900,000 milioni kasoro. Kwa hiyo ni video ambayo imetuchukua kidogo, japo hatuna makadirio sahihi ya kazi hii, kwa sababu tumefanya kazi hii, lakini pia tumefanya kazi nyingine ambayo bado haijatoka.
Bana, haya ndio majibu ya kwake Saidi Musa maarufu kama Hurira. Ni moja pia ya taarifa ambayo tumetaka ikufikie, lakini pia good news, tayari video hiyo ipo katika YouTube channel yake, nenda uiangalie kupitia Hurira. Na lakini pia hivi karibuni ana release official pia video na audio ya kasida yake nyingine inaitwa Jitihada. Hii ni Abuu Jadawi Online TV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe.